Nakuru, Kirinyaga, hata Kitui, ukienda Isiolo, Wajir, hata Lamu, ukienda Kilifi, wamekubali kule Mombasa, Nairobi, wamekubali hata Nyeri, ukienda Nyeri, kule Mo, pia wamekubali. Umetumwa na Mungu, Ruto umetumwa na Mungu, Wakenya baba umetumwa na Mungu, umetumwa na Mungu. Mungu akulinde, Ruto, Mungu akulinde, mtoto yako Kenya, Mungu akulinde, uongoze Kenya, uongoze Kenya, njia zako zote Mungu afungue. Utabeba usiku wala mchana baba, ukiwa kwa ndege sisi twakuombea Mungu. Wewe ni mtetezi, wewe ni mtetezi, wewe ni mjabu.
Ambia Mike, arudi kwa barabara, boss atakupita.
Tuungane pamoja, tushikane mikono. Inaitwa position ya Kenya Kwanza, akiwa naye Chief Hustler Ruto. Kenya Kwanza, kazi ni kazi. Yeah. UDA, Kenya Kwanza. UDA, Kenya Kwanza. ANC, Kenya Kwanza. ANC, Kenya Kwanza. Ford Kenya, Kenya Kwanza. Ford Kenya, Kenya Kwanza. Uchumi bora, Kenya Kwanza. Wamama mboga, Kenya Kwanza. Kukomesha ufisadi, Kenya Kwanza. Kubadilisha Kenya, Kenya Kwanza. Wale boda boda, Kenya Kwanza. Wale mahasla, Kenya Kwanza. Ruto, Kenya Kwanza. Wale wa Ruto, Kenya Kwanza. Mudavadi, Kenya Kwanza. Wale madividi, Kenya Kwanza. Madividi, Kenya Kwanza. Mani Weta, Kenya Kwanza. Mani Weta, Kenya Kwanza. Kwanza ni region, Kenya Kwanza. Ukienda Nyanza, Kenya Kwanza. Rift Valley, Kenya Kwanza. Ukienda Central, Kenya Kwanza. West Pokot, Kenya Kwanza. Uasin Gishu, Kenya Kwanza. Ukienda Lodwar, Kenya Kwanza. North Eastern, Kenya Kwanza. Kule Garissa, Kenya Kwanza. Hata Wajir, Kenya Kwanza. Kule Coast, Kenya Kwanza. Hata Kajiado, Kenya Kwanza. Kirinyaga, Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Msiache Ruto. Kenya, msiache Ruto. Kenya Kwanza bali uchumi bora. Kenya Kwanza bali uchumi bora. Uchumi bora, kazi ni kazi. Uchumi bora, kazi ni kazi. Kazi ni kazi, pesa mfukoni.
Ah, ndio ile song ya kupitia Kenya Kwanza.
Kazi ni kazi, pesa mfukoni. Pesa mfukoni. Bottom up.
Boss anauliza ni
Ndio maana Wakenya tumeungana sasa. Ruto tumeungana sasa. Aliyo Ruto, nende Mudavadi. Mudavadi, nende Weta. Moses Masika, aliyo Wetangula.
Mike anafanya nini? Anafanya nini?
Vijana, hata wazee, hata wazee, warumama, wamama, waliwa UDA, waliwa UDA, ANC, Kenya Kwanza. ANC, Kenya Kwanza. Ford Kenya, Kenya Kwanza. Ford Kenya, Kenya Kwanza. Waliwa Ruto, Kenya Kwanza. Madividi, Kenya Kwanza. Mani Weta, Kenya Kwanza. Mani Weta, Kenya Kwanza. Tumaliza umasikini wewe.
Ona wewe kwenye umebaki wewe.
Tunaweka shule.
Wakenya sisi hatupangi, tumekataa. Wakenya wameamua. Kwa miaka mingi wameishi kwa umasikini, kwa miaka mingi wameumia matibabu, barabara ziko mbaya. Tunataka maendeleo sasa, tunataka mabadiliko sasa. Kipatosha ni wewe Ruto, tumekuamini baba, tumekuamini sana. Wewe ni mcha Mungu, wewe ni mcha Mungu. Umejenga makanisa, umejenga makanisa, misikiti pia umesaidia sana. Ndio maana watu wamekubali, sisi wote tuko ndani. Wamama mboga, wale boda boda, biashara ndogo ndogo, wale wabeba beba, wale mahasla, hata Bungoma, Kakamega, kule Kisumu, Homa Bay, Kakamega, Trans Nzoia, Uasin Gishu, West Pokot, Nakuru, Kirinyaga, hata Kitui, ukienda Isiolo, Wajir, wako ndani, hata Meru, ukienda Kilifi, Kilifi wamekubali, wako ndani, kule Mombasa wako ndani, Nairobi wako ndani, wamekubali, wako ndani. Hata Nyeri wako ndani.
Halo, haya, watu wakaribie huku ndani sasa.
Ungeshuka mwambie pole pole, mwambie asonge pole pole.
Haya,
Pale pale. Kwa hiyo baiskeli.
Mumias hamjambo,
Anaenda wapi?
Kakamega hamjambo,
Hey.
wananchi wa Western Mulembe, Mulimo, Mulibalamu, Musangalile.
Ngoja mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Mike.
Hebu nione kwa mikono, nione kwa mkono, nione kwa mkono.
Mike.
Hey!
Tumetoka na hivi, wewe unaenda hivi.
Naona kweli mumeamua. Kakamega mumeamua ama bado? Mumias mumeamua ama bado?
Bado ameenda hivi.
Ni Kenya Kwanza ama ni kuzimia? Ni kuzimia ama ni Kenya Kwanza?
Hapo hapo.
Hebu wale wanasema ni Kenya Kwanza, ni Kenya Kwanza, ni Kenya Kwanza.
Nyonga, nyonga kabisa. Umeenda nje sana.
Hey! Naona kweli mumeamua.
Simama hapa.
Ndugu zangu watu wa Ingo, marafiki zetu watu wa Ingo, kwanza tunawashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Pili, mimi nataka niwashukuru sana wananchi wa Ingo kwa sababu tulikuja hapa tukauliza msaada wenu, mkatupatia kura, mkatuongezea maombi. Mimi nasimama hapa Ingo kusema asante sana, si ndio? Na tuliwaambia wakati tunajenga barabara za Kenya, lazima tujenge barabara ya Ingo hapa Kakamega County. Ni kweli ama si kweli? Na mimi mwenyewe nilikuja kuanzisha hiyo barabara ya kutoka kule Butere kuja mpaka hapa Musanda, kwenda Sikomere, kwenda mpaka Unguja, karibu kilomita 70 tumejenga. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tukakubaliana ya kwamba barabara ya kutoka Lurambi kwenda mpaka Navakholo mpaka ifike kule Musikoma itajengwa. Ni kweli ama si kweli? Saa hizi tunajenga barabara kutoka Ikoli kuja mpaka hapa Malava, kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba hii Kakamega, wakati tunajenga barabara za Kenya, lazima tujenge barabara za hapa Kakamega. Tukaanzisha ile ingine ya kutoka Ibokolo kule chini, Idangalasia, Sianda, inaenda mpaka itakutana kupitia Malaa mpaka ifike tena Navakholo. Ni kweli ama si kweli? Tunaelewana? Tunaelewana? Na ndio tumefika hapa leo. Pia tulikubaliana na nyinyi wakati tunaunganisha mambo ya stima, lazima tukumbuke watu wa Kakamega County. Hapa Kakamega County watu walikuwa na stima walikuwa watu 30,000. Saa hizi tumefikisha watu 140,000 ambao tumewaunganishia stima. Ni kweli ama si kweli? Hapa hapa Kakamega hamukukuwa na ICU. Tumeweka hospitali yenu ICU, tumeweka milioni 800 pale na tumeweka milioni ingine 300 hapa Malava, kwa sababu tunataka wananchi wa Kakamega wapate matibabu yao hapo Kakamega, sio wasafiri kwenda Nairobi. Mumias, tunaelewana jameni? Tunaelewana? Na tukasema vile vile wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wenu, tusiwasahau watoto wa hapa Kakamega. Ndio sababu tumejenga technical training colleges 6 mpya hapa Kakamega County. Hata ya hapa Mumias West tumejenga technical training college hapa na imekamilika. Ni kweli ama si kweli? Ya Mumias East tumejenga, ni kweli ama si kweli? Ya Khwisero tunajenga saa hizi, ni kweli ama si kweli? Ya kule Likuyani tumejenga, ni kweli ama si kweli? Ya Navakholo hapa tumejenga, ni kweli ama si kweli? Kwa sababu tunataka vijana wa hapa Kakamega
Wapate nafasi ya kusoma ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwapanga na ajira wakati tunaenda mbele. Why don't you sit inside kidogo? Sawa sawa. Sawa sawa. Wacha Rashid ngoje hapo kidogo. Si namna hiyo? Mumias tumekubaliana jameni. Lakini mimi nataka niwaulize, si mnajua hiyo kazi yote sasa, si awamu ya hiyo serikali imeisha? Si imeisha? Sasa mimi nataka niwaulize, mko na habari ya kwamba tutaunda serikali ingine tarehe 9 mwezi wa 8? Mumias mko na habari? Nyinyi Mumias mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Eh? Ati hamupangwingwi? Ati mumesema aje? Ati Mumias msemaje? Na Kakamega mnasemaje? Hebu nione wale wanasema tutajipanga sisi wenyewe. Sasa mimi nawauliza ndugu zangu wa hapa Mumias, sawa sawa. Mimi nawauliza, ati kuna watu wako na kiburi mingi na madharau mingi, ati wameketi huko Nairobi, ati wanataka kutupanga na mzee wa kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, wale wako Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio mtaamua tarehe 9 mwezi wa 8? Sasa mimi nataka niwaulize, mambo ni mawili. Kitendawili anasema anataka kuja kwanza abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati aanzishe rege tena. Mimi nataka niwaulize watu wa Mumias, nyinyi mnataka ati tubadilishe katiba kwanza ama tungebadilisha uchumi kwanza? Si tunabadilisha uchumi kwanza ama ni aje Mumias? Tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wala anasema tubadilishe uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Si ndio? Tubadilishe uchumi kwanza. Ni hivyo Mumias? Na ndio tumesema hivi hapa Mumias, tunaelewana? Hapa Mumias, kitega uchumi kubwa ya Mumias ni hapa Mumias Sugar. Ni kweli ama si kweli? Hii kiwanda yenu ya Mumias tulijaribu kuweka pesa karibu bilioni 5, lakini haikuamuka. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa Mumias, ati hawa majamaa wamelete mtu ati pale mwenye amenunua hiyo kampuni kwa auction, ati kwa sababu ya madeni. Mimi nataka niwaambie, huyo mtu ameletwa pale sio investor, watu wasitudanganye. Huyo ni mtu amenunua kampuni kwa auction. Na mimi nataka niwatangazie ya kwamba Kenya Kwanza, ile madeni yote Mumias iko nayo, hata ni madeni ya kina nani, hata madeni ya mabenki, serikali ya Kenya italipa, ndio Mumias isiwe tena na madeni ya aina yoyote. Wacha nirudie, wacha nirudie, tunaelewana? Wacha nirudie, nimesema hivi, tuliondoa madeni ya serikali, lakini ikabaki madeni ya makampuni. Mimi nataka nitangaze tukiwa hapa Mumias leo, serikali ya Kenya Kwanza, sio ya kwamba tutaondoa madeni ya serikali peke yake, hapana. Hata ile madeni ya mabenki serikali ya Kenya italipa, ndio kampuni ya Mumias irudi iwe ya wananchi hapa. Nyinyi mnanielewa? Na mbali na kulipa madeni, mbali na kulipa madeni, vile tulikuwa tumeweka bilioni 5, sasa tutaweka bilioni 10 ingine ili kuamusha kabisa kampuni hii ya Mumias iweze kufanyia kazi wananchi wa hapa Western Kenya.
Vile tutafanya na huko Nzoia na zile kampuni zingine, kwa sababu hiyo ndio kitega uchumi ya watu wa sehemu ya hapa Western Kenya. Tumeelewana watu wa Mumias? Tunaelewana? Na mimi nikisema hivyo, sisemi hivyo kwa kufanya guesswork. Mimi ndio nilihakikisha kwamba tumeleta bilioni 5 Mumias hapa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nauliza nyinyi, wakati Kitendawili alikuwa prime minister, alileta pesa ngapi Mumias? Alileta pesa ngapi Mumias? Alileta pesa ngapi? Si badala ya kuleta pesa Mumias alikuja akachukua deni ya Mumias? Ni kweli ama si kweli? Namwambia rafiki yangu wa Kitendawili, kabla haujakuja kuomba kura ya watu wa Mumias, tafadhali lipa deni yako kwanza ya milioni 300 kwa kampuni ya Mumias. Wacha utapeli. Ama ni aje? Kwani ni makosa kusema ukweli? Kwani ni makosa kusema ukweli? Wacha tuambiane ukweli, my friends. Ama namna gani Mumias? Si Biblia inasema mkijua ukweli, ukweli utawaweka huru. Mnasema nirudie? Mnasema nirudie? Mimi nataka niseme nikiwa hapa Mumias. Hii kampuni ya Mumias sio madeni peke yake ya serikali tutaondoa. Hata zile madeni ya kampuni na mabenki ambayo imeweka Mumias receivership, hiyo makampuni hiyo madeni tutalipa kama serikali ya Kenya. Na mbali na kulipa madeni, mbali na kulipa madeni, wewe mtu ya tarumbeta ngojea. Mbali na kulipa madeni, tutaweka pesa hapa bilioni 10 ili tuamushe upya kampuni ya Mumias. Nyinyi mnanielewa? Na nikisema hivyo ni kwa sababu mimi naelewa. Mimi ndio nilihakikisha kwamba tumelete bilioni 5 hapa Mumias, lakini watu wengine wakaitumia vibaya. Safari hii tunataka kuwapatia ilani, notice ya kwamba tunaleta pesa ya Mumias hapa na hakuna mtu atakusa hata shilingi moja. Tunaelewana? Na mimi namuuliza rafiki yangu Bwana Kitendawili, si ndio? Lazima tuambiane ukweli. Mimi nimeleta pesa hapa ya serikali. Pesa ngapi Bwana Kitendawili ameweka kwa wakati alikuwa prime minister? Aliweka pesa ngapi kwa Mumias? Aliweka pesa ngapi? Kuna pesa yote aliweka hapa? Badala ya kuweka pesa hapa kwa kampuni ya Mumias, alikuja hapa na kampuni yake wakachukua deni kutoka Mumias ya milioni 300, mpaka leo hajalipa. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, kabla hujakuja kuuliza kura ya watu wa Kakamega, kwanza lipa deni ya milioni 300 kwa watu wa hapa Mumias. Tuambiane ukweli ama ni aje? Si lazima tuambiane ukweli? Si lazima tuambiane ukweli. Jambo la pili, mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kakamega, tumeongea mambo ya ajira ya vijana miaka nenda miaka rudi. Ni kweli ama si kweli? Saa hizi tuko na Wakenya milioni 5 vijana ambao wako wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine ni degree na wako hapa nyumbani hawana ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na tumeongea mambo ya ajira miaka yote. Mimi nataka niwatangazie katika uchaguzi huu, tumesema liwe liwalo, mbele na nyuma, kulia na kushoto, mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana kama priority number 1. Wacha nirudie, nataka nirudie ndio mtuelewe vizuri. Sawa sawa. Wewe kijana ya Mumias, mtu asikuje hapa akakwambia ati kijana tibim, mwambie no. Hapana, mambo ya tibim no. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tunasema ya kwamba mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya agro processing, value addition, manufacturing, housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana kama priority number 1, ili tubadilishe uchumi. Hawa vijana wawe na pesa mfukoni, wajisimamie, wasimamie familia zao, na watusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana mnanisikia? Vijana mnanisikia? Na munisikize vizuri. Hii mambo ya ajira ya vijana tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four. Hiyo Big Four tulikuwa tumeweka mipango ya kuzalisha ajira ya vijana, lakini wale jamaa wa handshake kwa sababu hawana haja na kijana wa Kenya wa kawaida, kwa sababu wao na watoto wao wanafanya kazi kubwa, kwa sababu wanajulikana, wakakuja wakasambaratisha hiyo mpango ya Big Four. Ndio leo tuko na shida kubwa ya ajira ya vijana. Kama tungekuwa tumetekeleza mpango ya Big Four, we would not be having the kind of crisis we have with unemployment of the young people of Kenya. Na mimi nataka niwaambie vijana, tafadhali musicheze karata na maisha yenu. Wale watu wa kuzimia hawana mpango yenu, wako na mpango yao. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Mimi nauliza nyinyi, mnafikiria kwamba Uhuru Kenyatta ameenda kuunga mkono Raila Odinga kwa sababu yenu? Mnafikiri ameenda kumuunga kwa sababu yenu? Ameenda kuwaunga, umeungana mikono kwa sababu ya mambo yao ya kibinafsi. Wewe kijana wa hapa Mumias hauko kwa hesabu ya hawa majamaa. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na ndio tumesema ya kwamba mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, wewe kijana wa Mumias, tumesema kama Kenya Kwanza, mwaka huu kijana mtoto wa maskini ataketi meza moja na mtoto wa tajiri, ndio tuweze kuongea Kenya ambayo inahusu Wakenya wote. Tunaelewana jameni? Mnanielewa Mumias? Jambo la pili tunasema lazima tupunguze gharama ya maisha. Watu wengi wanalala njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wengi hawawezi kulisha familia yao. Bei ya unga imeharibika, bei ya mafuta imepanda, bei ya kila kitu imepanda. Na shida ni kwamba tuko na viongozi ambao hawajawahi kulala njaa siku moja, wanasoma kulala njaa kwa gazeti. Mimi nataka niwaambie wangwana wa Mumias, tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo katika mpango ya Big Four, lakini kwa sababu ya hawa watu wa handshake hawana haja na mwananchi wa kawaida, wakakuja wakakwamisha, wakaondoa ile subsidy ya fertilizer, wakakwamisha hiyo mpango ya mambo ya kilimo, wakatuletea mambo ya BBI, wakatuletea mambo ya reggae, alafu wakaturingia ati nobody can stop reggae. Reggae ilisimama, haikusimama? Reggae ilikwama, haikukwama? Si ilikwama reggae? Ndio wawache kiburi, wajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha reggae. Ama ni aje watu wa Mumias? Tunaelewana? Wamekwamisha hiyo mpango yetu ambayo tulikuwa tumeweka pale, kwa sababu wanataka watu ambao wako chini wasiamuke, ndio wao watukalie miaka yote, wao ndio watununue kwa pesa kidogo. Lakini tunawaambia kuna Mungu mbinguni. Mwaka huu tutaketi na nyinyi kwa meza moja, mupende musipende. Ama namna gani Mumias? Tunaelewana? Tunaelewana? Ndio tumesema tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbegu, tupunguze gharama ya mbolea, tuhakikishe ya kwamba kilimo inampatia mkulima pesa mfukoni na wanatuzalishia chakula ya kutosha, chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, ili kila Mkenya aweze kulisha familia yake na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Mumias tumekubaliana? Mumias tumekubaliana? Jameni, mtatembea na sisi? Mnasema tuunde hii serikali pamoja? Mnasema tuunde hii serikali pamoja? Jambo la nne tumesema hivi, ni lazima tuwe na mpango wa mambo ya matibabu, na tumesema kama Kenya Kwanza ya kwamba tutakuwa na bima ya afya ya kila Mkenya. Wewe ambaye mapato yako ni chini utalipa kidogo. Wewe ambaye huna uwezo kabisa wa kulipa, Tutakulipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu bima ya afya italipa gharama ya hospitali ya kila Mkenya. Tumeelewana? Mtakubali tuunde hii serikali pamoja? Muko tayari? Muli tayari? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Harambee! Harambee! Tunasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Kenya Kwanza. Kazi ni kazi. Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona hamjasahau hiyo ya pesa mfukoni? Eh? Kila mtu anataka shindu shititi. Eh? So wangwana wa Mumias, wacha mimi niwaulize, muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mnakubali tuungane na Musalia Mudavadi na huyu Moses Wetangula na huyu Boni Khalwale na huyu kijana Malala na hawa viongozi wote? Mnasema tuungane pamoja tutengeneze serikali ya Kenya? Mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu, jameni, watu wa Mumias, sawa sawa. Si mnajua niko na maswali mawili peke yake, mnisaidie kujibu ndio niwachane na nyinyi. Maswali ngapi? Mumias, munasema tubadilishe katiba vile kitendawili anasema, ama munataka tubadilishe uchumi vile Kenya Kwanza inasema? Tubadilishe uchumi ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tusaidiane pamoja, tuondoe njaa. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione wale wa uchumi, uchumi, uchumi. Sawa sawa. Na tumesema kazi ni kazi. Tumesema kazi ni nini? Tumesema kazi ni, sikizeni, wewe mtu ya Mumias, watu wengine wako na kiburi na madharau, ati wanaona mtu ya bodaboda wanasema bodaboda ni wakora, ati wanaona mama mboga na mtu anasukuma wheelbarrow wanasema hawa ni takataka. Hata juzi wamesema ati wale wanafanya biashara ya nguo ya mtumba wanauza nguo ya maiti. Mimi nataka niwaambie Mumias, hiyo madharau na hiyo kiburi ya hawa watu, mwaka huu tutamalizana na wao, ndio wajue hawajui. Tunaelewana? Kama wewe umezaliwa unavalishwa suit kwenu, my friend, usitutukane. Sisi tumezaliwa tumevaa mtumba, lakini sisi pia ni Wakenya. Wacheni kiburi na madharau. Ama ni namna gani? Tunaelewana? Tunaelewana, my friends? Na tafadhali mimi nataka niwatahadharishe. These people don't mean well. Kwa sababu walisambaratisha mpango ya Big Four kwa sababu ilikuwa inashughulikiwa watu wa chini. Wakatuletea mambo ya BBI kwa sababu inafaidi mabwenyenye. Wamekuja saa hizi wamefunga kampuni ya Keroche kwa sababu ya mambo ya kisiasa, na hiyo Keroche inafaidi zaidi ya mahasla 2,000. Wametuambia ati watafunga biashara ya mitumba yenye inafaidi watu milioni 2. Imagine hata makanisa wamesema ile kanisa kidogo kidogo watakuja wafunge. Sasa mi nauliza nyinyi, hawa watu wa kufunga kila mahali tutawapatia serikali ya Kenya? Tutawapatia serikali wa Kenya? Hawa watu wa kiburi na madharau, si tuko na wao tarehe 9 mwezi wa 8? Tutawamalizia, hatutawamalizia? Tutawamalizia, hatutawamalizia? Tarehe 9 mwezi wa 8 mumesema tutawamalizia. Kitendawili aende nyumbani. Hebu nione wale wanasema kitendawili atatembea nyumbani.
Tumekubaliana? Tumekubaliana? Niko na swali moja ya mwisho. Swali moja ya mwisho. Sasa mimi nauliza nyinyi Mumias, si mnajua tunashindana na ule mzee wa kitendawili, ule jamaa wa risasi moja, si ndio? Sasa niwaulize nyinyi, mkipima hiyo mashindano ni ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Hii Kakamega, si ndio? Wacha tuache ile mingi ya Kenya. Hii Kakamega, mimi nikiwa deputy president, tumeweka equipment ya milioni 800 kwa hospitali yenu hapa, iko ICU, iko radiology, iko renal unit. Ni kweli ama si kweli? Sitima mulikuwa na watu 30,000, saa hii tumefikisha watu 140,000. Ni kweli ama si kweli? Mulikuwa na college tatu, ingine sita tumejenga hapa Kakamega. Ni kweli ama si kweli? Mi nauliza nyinyi Kakamega, kazi ya bwana Kitendawili akiwa prime minister hapa Kakamega iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kuna kitu yoyote Kitendawili amepanga hapa ikatengenezwa? Kuna kitu yoyote amepanga? Mi nauliza nyinyi, kuna barabara amepanga ikajengwa? Kuna hospitali amepanga ikajengwa? Kuna stima ameunganisha mahali popote? Technical Training College amejenga mahali popote? Hata sadaka peke yake kanisani amelete? Amekuja na sadaka huku kwenu? Mumesikia alikuja na sadaka mahali popote? Sasa nyinyi, kura yenu ni ya Kenya Kwanza ama ni ya Kitendawili? Hebu nione kura ya Kenya Kwanza, nione kura ya Kenya Kwanza, nione kura ya Kenya Kwanza. Tumekubaliana? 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 Mwisho, I want to tell our competitors, you destroyed the Big Four plan. You destroyed people's businesses. You have destroyed Keroche industry. You are telling us you are also going to destroy the clothing industry. And you have also told us that you are going to shut down churches. Surely, how will we entrust you with the governance of our country, even if we are on drugs or even if we are mad? Tunaweza kweli kuwapatia hawa watu serikali? Watu walisambaratisha Big Four, ndio vijana hawa hawana ajira na njaa ndio imetuandama. Wamefunga kampuni ya Keroche, walichoma mali ya wananchi wakisema ni contraband na counterfeit. Ndio hawa wametuambia ya kwamba watafunga biashara ya mtumba kwa sababu ni biashara ya mahasla milioni 2. Alafu wamesema hata ile makanisa ya mahasla watafunga. Hawa watu kweli wanafaa hata kuongoza mahali popote? Waende nyumbani, wasiende nyumbani? Watembee, wasitembee? Watembee, sio? Munasema mimi na Musalia tutembee pamoja na huyu Weta na huyu Malala na huyu Boni Khalwale. Jameni, mutatupatia huyu Boni Khalwale awe seneta wetu? Mutatupatia huyu kijana Malala awe gavana wa pili wa Kakamega? Hebu nione kura ya Malala, nione kura ya Malala, nione kura ya Boni Khalwale, nione kura ya Boni Khalwale. Na huyu kijana Rashid, huyu Rashid Echesa anatosha ama hatoshi? Rashid Echesa anatosha ama hatoshi? Wapi kura ya Rashid nione jameni, wapi kura ya Rashid? Wacha nichukue nafasi hii nimuulize kwa heshima ndugu yangu Madividi Omwami Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya Musalia Mudavadi jameni?
Hey. Mumias. Mumias hoye. Mirembe mno. Mirembe mno. Mirembe inundi mirembe. Rashid, umepeana nini hapa?
Haya, haya, haya. Sasa nataka niseme yangu, si ndio? Ujumbe wangu wa kwanza. The courts in this country are not there to conduct elections. The courts are there to arbitrate where there is a problem. Sisi tunataka tuambie hawa watu wa Azimio, si ndio hiyo? Tuambie watu wa Azimio, mkuje kwa uwanja. Referee IEBC ametangaza kwamba kura zitakuwa tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Sasa wewe Oparanya na ndugu zako kwa Azimio hapa Kakamega, shida yenu ya kukimbia kotini kila mara kujaribu kuzuia Malala asiwe kwa ballot paper ni nini? Sio ameogopa? Sio ameogopa? Sio ameogopa? Kwanza tunauliza wewe Oparanya, wewe umemaliza muhula wako, umebaki na mwezi moja na nusu, uende. Pilipili usiyoila inakuasha nini? Si namna hiyo? Awachane na huu mchezo. Na isitoshe, hawa jamaa kule Nairobi waliangaisha Tim Wanyonyi. Hawa jamaa wa Azimio walicheza karata na Tim Wanyonyi, mjumbe wa Westlands. Wakamzungusha, wakamzungusha mpaka akapata kizunguzungu. Yeye alikuwa anataka kuwa gavana wa Nairobi. Hawa jamaa wakamhadaa, ODM ikamhadaa, Raila akamuacha kwa mataa. Sasa Raila na Azimio wamemaliza kule, baada ya kusukuma Tim Wanyonyi kando, tena sasa wamelenga Sakaja asiwe gavana wa Nairobi. Jameni, jameni, referee amesema ni tarehe 9 mwezi wa 8. Si wakuje kwa kiwanja, si wakuje kwa kiwanja, waachane na hiyo porojo. Na nyinyi nawaambia, je, mumewahi kupata nafasi ingine kwamba Kenya Kwanza inapeana nafasi kwa mtu wa Mulembe kukuwa governor wa Nairobi? Just imagine. Just imagine. Governor wa Nairobi, mtu wa Mirembe. Na sasa Azimio wanataka kumzima. Hawa watazimwa kabla ya tarehe 9. Tunaelewana kabisa? Tutakuwa kitu kimoja. Hapa Kakamega governor ni nani? Ni nani? Huyu. Huyu. Na seneta ni nani? Na seneta ni nani? Sasa. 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 Nataka tusikizane. Nataka tusikizane. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Basi nisikize. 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 Nataka munisikize. Na munisikize kwa makini kabisa. Nataka Rashida nisikize. Nataka pia Jackie Okanya nisikize. Si namna hiyo? Sisi tuko kwa vita, si ndio? Tunataka vita ya kushinda wale watu wa kuzimia kwa raundi ya kwanza. Si namna hiyo? Mimi nitapata nafasi niongee na dada yangu Jackie Okanya kama jamii, ili tulete uhusiano, Tuwe na candidate moja hapa ndio tupate ushindi. Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa? Kwa njia ya utaratibu kabisa, si ndio? Rashid, hiyo ni sawa? Jackie, hiyo ni sawa? Sasa hapo mimi nasema mtuachie, tutazungumza. Mimi nikishikana na Hasla, nishikane na Weta, nishikane na Madividi mwenyewe, tutazungumza haya maneno, tutatue. Si namna hiyo? Jambo langu la mwisho, jambo langu la mwisho, mumbulire, mumbuli, abawanga, abawanga. Mimi nawauliza, mukiniangalia faili yangu iko Mathare. Huyu Weta faili yake iko Mathare. Na huyu Ruto faili yake iko Mathare. Na huyu Cleo, na huyu Boni. Sasa nataka tumujiulize, ikiwa sisi tumekuja pamoja kwa sababu hatutaki utapeli, hatutaki watu wa kutusumbua, tunasema mtuunge mkono because what we have decided is good for the country. We have decided in our coalition document that Mumias must be revived. We have decided in our coalition document that 30% of the government shall be ours. We have decided that we shall have 1,000 extra kilometers of new tarmac in Western Kenya, and we have signed a coalition document. Ruto ameweka sahihi, Weta ameweka sahihi, Mudavadi ameweka sahihi. Mimi nataka niulize mtu wa Mumias hapa, Oparanya akikuja hapa, Tinga akikuja hapa na hiyo kuzimia, hawa Barasa akikuja hapa, hawa wengine wote, nataka muwaulize tu swali moja. Tuonyesheni agreement ya Azimio, tuone kama kuna signature hata mmoja ya mtu wa Mulembe ambayo ameweka hapo. Hawatatoa kwa sababu hawana. Hawana. Hiyo hakuna. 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 Kenya Kwanza ndio ina coalition document. Kwa hivyo sisi tunasema hawa jamaa wa kuongeza sukari, bei ya sukari usiku na bei ya mafuta mchana, tuwapeleke nyumbani. Tuwapeleke nyumbani. Mumechoka? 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 Hebu nione wale wamechoka. Na dawa ya wale ambao tunataka tupeleke nyumbani ni nani? Ni nani? Ni huyu? Mimi sijasikia. Ni nani? Ni nani? Hebu nionyeshe yuko wapi? Huyu. Huyu. Asanteni sana, tutashinda kwa round 1. Sema round, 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 round. Ulara. Lara. Lala luonyene. Lala luonyene. Lala luonyene. Nyasaye murindigo. Asante.
Ndugu zangu wa Mumias, hamjambo? Hamjambo tena. Mulembe. Mulembe khandi. Ekhwe chilengo khubonanekho mundu khumundu. Mundu, leo tuko hapa Mumias, the only surviving kingdom in Kenya. Na tumekuja hapa kuwaambia ndugu zetu ya kwamba tuko katika safari ya kubadilisha nchi yetu. Mumeambiwa mambo ya Mumias. Wakati Mumias ilikuwa inafanya kazi, ndiye ilikuwa inaleta biashara kwa Mumias hapa Shanda mpaka Kakamega, hapa Shibale, Harambee mpaka Bungoma, hapo Nambale mpaka Busia. Mumias ikazama, Nzoia iko mahututi.
Na sisi tunakuja hapa kuambia we want to revive our economy, na tunawaomba ndugu zetu tutembee hii safari pamoja. Sisi kama viongozi wenu, sisi kama ndugu zenu wakubwa, sisi kama vijana wenu, sisi kama baba zenu, mimi na ma-DVD tumezungumza, tumekubaliana na ndugu yetu William Ruto, na tumesema siyo masilahi ya Musalia wala ya Weta, ni masilahi ya vijana wetu. Ndivyo tumewaambia, tumeweka mkataba ya 30%. Hiyo siyo ya kujitakia mawaziri. Mawaziri ni wachache sana. Ile tunasema wakichukua watu kwenda kwa majeshi tuko na 30%. Wakichukua polisi tuko na 30%. Wakichukua walimu tuko na 30%. Wakichukua manases tuko na 30%. Wale wengine nimesikia mzee wa Kizimia azungumza huko Kitale, akasema atapatia Oparanya na grupu yake mawaziri 7. Hata kama wewe ulianguka kura hesabu kwa klasi, wacha tuhesabu. Katiba inasema mawaziri wako 22. Mwenye Azimio patron na chairman Uhuru Kenyatta amechukua nusu ya serikali. Mawaziri ngapi? 11. Kalonzo alipoenda na kurudi, akaenda na kurudi, wakamwahidi wakamupa 5. Ikawa ngapi? 16. Out of 22 imebaki ngapi? 6. Raila mwenyewe hajajigawa, anasema anapatia Oparanya 7. Inafika 23, imepita kiwango ya katiba. Raila mwenyewe atabaki na ngapi? Isitoshe, kama yeye anapenda watu wa Western, wakati huu yeye ni co-president wa Kenya, amekaa hapa, Uhuru yuko hapa, Ruto amefukuzwa. Hapa Western hakuna waziri hata moja. Ukienda hapa Siaya yako na mawaziri watatu. Kama anatupenda anawapenda, mbona asichukue mmoja atupatie? Ako na Omamo, ako na Magoha, ako na Tuju hapa hapa Siaya, mbona hajampatia moja? Na yeye ni co-president. Akija hapa akisema anataka kufufua Mumias, mumwambie yeye ndiye serikali ya sasa. Yeye na Uhuru partner wake wa handshake wamefanya nini Mumias? Wamefanya nini Mumias? Akija hapa akiwaambia sijui yeye mjukuu namba 10 na ngapi, mwambie we are sorry bwana, usituambie hiyo, kwa sababu tunajua lineage na historia ya Nabongo Mumia. Mimi nimesomea, apart from sheria, nimesoma anthropology, nimesoma historia ya Mumia na Bongo. Sijawahi kuona jina Jaramogi wala Odinga hapo, hakuna. Kwa hivyo msidanganywe, lazima msimame imara. Hii kura sio kura ya ukabila, ni kura ya kubadilisha nchi yetu. Hii kura ni ya wewe mwananchi wa kawaida. Tarehe 9 ukiangusha kura yako unateremsha bei ya unga. Ukiangusha kura yako unateremsha bei ya mbolea. Ukiangusha kura yako unateremsha bei ya mafuta. Tangu tupate uhuru, ndugu zangu, hatujawahi kuwa na ile vizanga tunaona saa hizi. Mwezi uliopita serikali ya Uhuru iliongeza mafuta kwa shilingi 5 kwa lita. Jana wameongeza shilingi 9 kwa lita. Mwananchi wa kawaida atakaa namna gani? Mafuta ikipanda, nauli inapanda. Mafuta ikipanda, mkate unapanda, unga unapanda, kila kitu inapanda, hata marashi ya kina mama inapanda. Tutaishi namna gani? Kwa hivyo tunawaambia ndugu zetu hapa Ingo, mtu akikwambia mambo ya Azimio mwambie tawe. Azimio, Azimio, Azimio. Nikimalizia, nyinyi vijana wetu, Nyinyi ndio wanahangaisha na kutumia vibaya. Tunataka kuomba wakati huu muamue na msimame pamoja na sisi. Tumetembea Kenya mzima kutoka pwani mpaka kule Turkana. Kingi yuko na sisi. Wale governors wa North Eastern wako na sisi. Wale governors wa Nairobi, wale Mount Kenya tuko nao. Ukiangalia Uhuru mwenyewe, MCA wake ako Kenya Kwanza, mbunge wake Kuria ako Kenya Kwanza, senata wake Wamatangi ako Kenya Kwanza, women rep wake Wamuchomba ako Kenya Kwanza, gavana wake Waititu ako Kenya Kwanza. Sasa kama yeye ana uwezo wa kusaidia Raila kuwe president, mbona hajapeleka watu wake kwa Azimio? Yeye anajua ya kwamba mambo ni ngumu, mbele ni ngumu kwa Azimio. Ndio juzi ameambia Raila, we ndugu yangu lazima ujitetee. Yeye hawezi kutembea na Raila kukampeni, mumemwona popote? Sasa amejifanya, and we thank him for looking very busy. Leo ako Ulaya, kesho ako na rais mwingine anakuja hapa, kesho yake ako kwingine, atazunguka hivyo mpaka tarehe 9, apende asipende, akuja hand over the sword of leadership to William Samoei Ruto. Khulakendela alala benga mubola mulichikura mulawa Chief Hustler William Ruto. And I want to assure you, our brothers and sisters, Musalia and Weta will not let you down. Mutapatia huyu kijana yetu kura Malala na huyu Khalwale, tunawaomba tutembee pamoja. Nashukuru Musalia, mambo ya Rashidi na mama hiyo tunasema sawa, na hawa mama wawili pia, Mama Blaki na Mama Nganyi, lazima pia tuongee, kwa sababu hatutaki kupoteza viti. Murio mnoko wela mlinde.
Asante sana, asante, asante. Abandu banje ba Mumias mulembe, hebu tuone salamu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Naibu wa Rais, mimi nimesimama hapa kama gavana mtarajiwa, ninaomba msimame na mimi nikomboe watu wa Kakamega na nichunge mali ya Kakamega. Naibu wa Rais, Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Rashid, ningependa mnisikie. Mheshimiwa Naibu wa Rais, pale mahali umeland na ndege yako, hiyo shamba inaitwa Triangle. Mheshimiwa Oparanya amengoja, imebaki wiki 6 aende nyumbani. Amekatakata hiyo shamba, ameandika list ya kugawa watu maploti yapo, na ukiangalia kwa hizo maploti hakuna jina ya Wawanga katika hizo maploti. Mimi kama seneta, kabla nikuwe hata gavana, ninaenda kusimamisha hakuna ploti itapeanwa kama Wawanga hawatahusishwa kwa ploti zao. Ama mimi naongea vibaya? Jambo la pili, Rais, hii sokoni umeona hapa, Oparanya amejenga sokoni, amebaki na wiki 6 kuenda nyumbani. Sasa anataka kupeana sokoni kwa watu wa nje na wamama wetu wa hapa wapeani. Mimi nataka kuhakikishia watu wa Kakamega ya kwamba mimi naenda kuwakomboa. Naomba tafadhali munipatie kura yenu, niwe gavana wenyu, niwatawale, nihakikishe nimepatia vijana ajira. Hii kura ya gavana mtanipatia? Mtanipatia? Mimi nashukuru, na mimi naomba tafadhali watu wangu wa Mumias mpigie timu ya Kenya Kwanza kura. Mkipigia William Ruto, mnapigia Cleo Malala.
Mkipigia William Ruto, pigieni ndugu yangu Boni Khalwale kura. Msiharibu kura. Tumeelewana? Na sasa acha niwaulize watu wa Mumias West. Huyu Rashidi, vile mdosi wangu amesema, si mnajua huyu Mama Jackie, si mnajua ni mama yangu? Si mnajua ni mama yangu? Sasa mambo ya boma inaweza shinda gavana kama mimi kweli? Mimi nitaongea na yeye, tushike huyu Rashid mkono, tusonge mbele. Ama mimi naongea vibaya? Lakini naibu wa rais, lakini msimame na mama, msiache mama yangu kwa mataa bana. Mheshimiwa Musalia, shika mama mkono bana, ongea na yeye kwa heshima. Mimi nataka kuwaambia watu wa Mumias West, dunia nzima, Kenya nzima, angalia jamii zingine vile zinachagua viongozi. Wakikuyu wanachagua viongozi kama wakina Ndindi Nyoro. Wakalenjin wanachagua wanaume kama wakina Murkomen. Wajaluo wanachagua wanaume kama wakina Kajwang'. Na nyinyi Mumias West mnapeleka hapo Tinaika. Sasa mnaweza mtasimama na vijana wa nguvu, mtasimama na Cleo, mtasimama na Rashid, mtasimama na Khalwale, mtasimama na Ruto. Hebu nione kura ya Kenya Kwanza. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki.
Abandu ba Mumias, abandu ba Wanga, mirembe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara nyingine tena mumekaribisha timu Kenya Kwanza. Nataka kuona wale wamekaribisha timu Kenya Kwanza. Basi yangu yatakuwa machache sana. Ndenyango khubare benywe Wanjira akhupungwa ne Wanjira nabo mulalu nomba mulosi wakhaulira makhuwa keke. Ule mtu anatuambia sisi tupigie Raila kura, yeye ndiye ameongeza bei ya mafuta. Mwezi huu mwaka uliopita mafuta ya petrol ilikuwa inauzwa 97 shillings. Leo hii mafuta ya petrol inauzwa 160, na tumeambiwa kwamba mwezi ujao tena itaongeza iende kwa 185. Jameni, huyo ni mchawi? Oyo no mulosi namba shino mulosi nakhubira mbukhupira Raila ikura khwakhawulira. Nataka kusema jambo la pili. Huyu Mheshimiwa Hasla William Ruto na ndugu Raila wakisema kwamba wata revive Mumias Sugar, wewe kama muwanga wa hapa unaweza kuamini nani? Wewe utaamini nani? Kwa sababu mimi nikiwa mjumbe, hii kampuni iliangushwa na Kidero, ule alikuwa na Raila Odinga. Ni kweli ama sio kweli? Kwa hivyo leo hii Raila anaweza kuja kutudanganya kwamba yeye ata revive Mumias Sugar Company. Kweli? Si jamani, hiyo ni uongo. Harambee! Mtaungana na Mheshimiwa William Ruto, mtaungana na Mheshimiwa Cleo Malala, mtaungana na Mheshimiwa Boni Khalwale na timu yote ya Kenya Kwanza. Ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, ya mwisho kabisa, wewe sikiza kidogo. Ya mwisho kabisa, wewe ukikaa kwa nyumba yako na bibi yako, mnazaa watoto, mnazaa ama mzai? So mnazaa watoto. Lakini nataka niwaulize, kila siku nyinyi huwa mnaelewana? Shabuli nyanga muelewananga kweli? Eviso vindu mkosananga ho kidogo kidogo. Mimi nataka niwaambie, katika Kenya Kwanza tuko na wanaume ama namna gani? Na kidogo kidogo saa zingine tunakosa kuelewana kwa lugha, na hiyo sio mbaya ama namna gani? Wale walikosana kwa Azimio, uliona Kingi akija, ukiona Mutua akija, Kwa hivyo wale walikosana wanakosana vibaya, lakini sisi tunakosana, lakini tuko kwa nyumba, ama namna gani? Khuliala la bandu ba Kenya Kwanza, mutashikana na watu ya Kenya tutengeneze serikali ya 2022. Nataka kuona kwa mkono wale watachagua Mheshimiwa William Ruto. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Aya, Mumias mulembe, mulembe khandi msangalire. Basi naibu wa rais, ndugu yangu Musalia na ndugu yangu Weta, nataka kuchukua fursa hii kwanza kuwakaribisha hapa nyumbani, na pili, naibu wa rais, nataka nichukue fursa hii kukuambia ya kwamba kwa niaba ya hawa Wawanga, naibu wa rais, yale mapenzi ambayo umetuonyesha sisi kama Wawanga, sisi hatuna kile tunaweza kukupatia, lakini sisi tutakuombea Mwenyezi Mungu. Naibu wa rais, juzi hata mwezi hujaisha, nilikuja kwako nikakuomba, nikakuambia uje hapa Mumias usalamiane na watu wa Mumias wa hapa Buchifi. Ndugu yangu naibu wa rais, haukusita, uliniambia mimi nakuja Mumias. Mwezi hujaisha, naibu wa rais, nilikupigia simu juzi nikakwambia naomba uje tena usalamie watu wa Mumias Town. Mheshimiwa naibu wa rais, haukusita, uliniambia mimi nakuja Mumias, na leo umekuja Mumias. Na hiyo inadhihirisha ya kwamba uko na mapenzi makubwa sana na watu wa Mumias jameni. Na hata hivyo, naibu wa rais, mimi nikiongea hapa, hawa Wawanga kutoka kwa historia ya Mumia na Bongo, Muwanga hakukuwa amewahi kuwa waziri katika nchi ya Kenya, lakini kwa sababu ya mapenzi ambayo uko nayo na watu wa Mumias, haukuangalia yale watu walisema, lakini ulisema hata awe mtoto wa maskini au alisoma hakusoma, mimi nataka kuweka historia ya Wawanga kwa rekodi ya mawaziri katika taifa letu la Kenya. Na ukanichukua na ukaniweka katika baraza la mawaziri. Hata kama nilifanya mwaka moja, lakini when the history of Wanga Nation will be written, the son of Wanga Nation will have a paragraph. Naibu wa rais, hata kama handshake iliniwachisha kazi, mimi nataka nikuambie kuna Mungu mbinguni, vile umesema hapa. Hawa Wawanga wamenihakikishia leo, wakati nilikuja na wewe hapa 2017, naibu wa rais, mama zangu hapa nyumbani walikuja wakaniambia baadaye, the reason why hawakunipeleka kwa bunge ni kwa sababu hiyo wakati nilikuja na gari ambayo haikukuwa na miguu, gari ambayo ilikuwa inaitwa Jubilee. Na pili, wakaniambia ya kwamba miaka yangu ilikuwa bado haijafika kuwa kiongozi. Lakini leo, naibu wa rais, vile naongea hapa, hata ukiniangalia saa hii, kidevu yangu saa hii imeanza kuwa nyeupe jameni. Na unajua wakati mtu miaka inajiongeza, ndio vile pia akili inajiongeza jameni. Ndugu zangu hawa, naibu wa rais, usione hawa watu hapa wamefurahi. Hawa watu hawajafurahi, naibu wa rais. Hawa watu wanaumia. Kitega uchumi yao, mheshimiwa naibu wa rais, ambayo ilikuwa kiwanda ya Mumias, matapeli walikula hiyo kiwanda. Na naibu wa rais, mimi nashukuru kwa sababu umeshikana na ndugu yetu mkubwa Musalia na Wetangula. Na wewe uliniambia siasa ambayo tunaenda kufanya 2022 hautaki sisi Waluhya tuwe tena watu wa kupigia watu makofi, watu wa kila sisi tukiumia. Ukasema hautaki tukue supporters, unataka sisi tukue partners wako. Na kweli naibu wa rais, Yale ulisema umetimiza. Umeenda umekaa na ndugu yangu Musalia na Wetangula, umeenda umetupatia 30% of the government that you are going to form. Your Excellency, I want to take this opportunity on the behalf of the people of Mumias and tell you thank you so much, my brother. Ndugu zangu, sikizeni. Mimi huyu ndugu yangu aliniweka katika baraza la mawaziri. Kuna mambo mimi najua. Ukisikia nasema hapa, I know what I am saying. Tulikubaliana na ndugu yetu huyu. Kuna ndugu zetu hapa walitamani kwenda kwa shule, lakini kwa sababu basari zinagaiwa kule Mombasa, watoto wako hapa walitamani kuwa maaskari, naibu wa rais, nyota yao ilienda namna hiyo kwa sababu hawakuweza kwenda kwa shule. Na naibu wa rais, mimi nashukuru kwa sababu umesema hii serikali ambayo tunatengeneza, hawa vijana wenye wako hapa, kuna wale watu walitamani kuwa maaskari, kuna wale walitamani kuwa askari wa Kenya Prison, kuna wale walitamani kuwa wanajeshi. Leo wakienda recruitment wanaambiwa ati wewe ni mfupi. Naibu wa rais, wakati mama anakutana na baba, mama wewe unajuanga utazaa mtoto mfupi? Kwa nini hii discrimination? Lakini ukienda kwa polisi hapa, iko afande hapo mfupi, anakuuliza wewe nataka nini? Naibu wa rais, nyinyi vijana nataka msikize. Tumekubaliana na naibu wa rais huyu na ndugu yetu Musalia na Wetangula. My brothers, nataka mnisikize vizuri. Tumekubaliana hakuna mtu yeyote hatapewa nafasi katika ile serikali sisi tunaenda kutengeneza. Na sisi tumekubaliana, na mnajua mimi si mwoga jameni, mimi ni mwoga kweli? Tumekubaliana recruitment ya polisi ikija hapa nyumbani, ndugu zangu sikizeni, whether you went to school or not, so long as you have an identity to prove that you are a Kenyan, you will be given an opportunity to serve this nation as a Kenya police. Na wewe kijana unajali nini? Wewe sikiza, hata kama hukuenda kwa shule, si hata huko Kiganjo iko askari wanapika ugali, si wewe uende upike ugali, ukirudi hapa nyumbani uitwe afande? Kwani shida iko wapi bwana? Ah, bwana. Kwa hivyo mimi sitaki kunena hapo kuzidi hapo. Ndugu zangu wa Mumias, ndugu zangu wa Mumias, mtanipatia kiti ya ubunge, mtanipatia kiti ya ubunge niwafanyie kazi. Si mnajua basari yetu hapa inagaiwa Mombasa? Si mnajua kama wewe si girlfriend ya mjumbe hapa hauwezi pata basari? Ama ni uongo jameni? Pesa inakuja hapa ya CDF, biashara yote imepewa watu watatu kwa miaka 10. Nyinyi mko hapa, kuna mtu hata amesupply kalamu hapa kwa CDF? Kwa hivyo tunakubaliana kwa pamoja kama watu wa Mumias, raundi hii tunapeleka Naicca nyumbani. Hebu nione kwa mkono wale wanasema Naicca aende nyumbani. Na watu wa Mumias, ndugu zangu, nawaomba kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu tafadhali, mtanipatia huyu naibu wa rais akuwe rais wa nchi ya Kenya? Mtanipatia huyu Cleophas Malala akuwe gavana wa kaunti yetu ya Kakamega? Mtanipatia ndugu yangu Khalwale akuwe seneta wa Kakamega? Mimi jamani, mama zangu na baba zangu, asanteni sana. Murio muno khulo khwitsa nese nenya khubakishiria nditso khwama inenyu. Muuliranga bana befu, muuliranga ba mama. Kwa hivyo mimi sitaki kunena kuzidi hapo. Naibu wa rais, asante sana. God bless you. Karibu sana.
Seneta wetu wa Kakamega, kwa mapenzi ya Mungu.
Bana beru Baluya mirembe. Oh, bana beru Baluya khwasalila, Baluya khunyakhananga, bana beru bakona inzala, khubera Baluya shikhuli muserikali tawe. Today I come to you khulimanya bibulwa biyinzu ya Nabongo.
Mimi ninamheshimu, ninapigia Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Wetangula na Mheshimiwa Washiali na Mheshimiwa Hadija na Mheshimiwa Malala na Mheshimiwa Rashidi. Asanti kwamba tumekubali kutembea na William Ruto. Wewe kama uko hapa mama, na huko nyumbani una bwana yako ambaye hataki kutembea na sisi, mwambie mimi Khalwale nimeona mengi kama kuwa kiongozi wa kisiasa. I've been in politics for 20 years. Tukiwa katika serikali, it is for the benefit of our children. Na kwa hivyo ndio unaona katika mazungumzo yangu yote, katika vitendo yangu yote, sionyeshi kiongozi yeyote Mluhya madharau. Ningependa nyinyi tuwaombe wale ambao wako na sisi, sisi tunawaheshimu, na kama wanataka niwaombe zaidi, hata wakiniuliza niwaoshee underwear, nitawaoshea underwear so that the Luhya children can go to government. Jambo langu la pili, vijana we, jambo langu la pili ni kumuomba Mheshimiwa William Ruto, vile mimi nimekubali kuwa seneta wa Kakamega ni kwa sababu nataka kuwakilisha hawa watu. Ufungue mlango yako, wakati nitakuja nitakuwa ninatoa maoni yao, na kazi ya kwanza yenye mimi nitafanya nikienda katika seneti, wananchi wa Luhyaland wa Kenya msikie hii upuzi ya masomo ya CBC nitapiga mbali, na mwenye kutoa ndio huyu. Baluhya oye! Na wewe President Uhuru sikia, Raila wewe sikia, what Kenyans want is not CBC. Kenya wanataka 350,000 teachers ambao wako trained, wako nyumbani, waajiri. Kenyans wanataka, Mheshimiwa Ruto, wanataka walimu wa ECD badala ya kuhangaishwa na magovernors waajiriwe na Teacher Service Commission kama walimu permanent and pensionable. Wewe ukinipigia kura kama senator, hii hospitali mzuri yenye ndugu yangu Oparanya ametujengea, asanti. Wakati Malala atakuwa katika ofisi, nitasukuma Malala, lazima dawa iwe kwa hospitali, sindano iwe kwa hospitali, nurses wao kwa hospitali. We want our children to be treated. Baluhya oye! Jambo langu la mwisho ni kwa Mheshimiwa Ruto. Mheshimiwa Ruto, vile unakumbuka wakati ulituletea pesa ya kufungua hii factory, nilizungumza mambo ya Kidero. Kidero karibu aniue, akanishtaki. Hiyo kesi tumefanya, lawyer wangu ni Ann Nderu na Ahmed Nasir. Tumeshinda Kidero 2 weeks ago. Sasa wiki hii tena Kidero ananirudisha kotini kwa mambo ya Mumias. I beg you, Your Excellency, hii kuumizwa na kusumbuliwa na kushtakiwa na Kidero, unipatie nafasi ile mbinu wewe ulitumia ukatupatia Budali Sugar Company, utupatie mashini yetu ya Mumias. Bana beru murio mno, wera mlinde.
Abana befu murembe. Nesie mama Hadija Nganyi, omukhana bwiba khurula Ekama, omwana womungo. Abana befu tsya ebulebe neiyo nesie yenyu esabanga ikura ya Women Rep Kakamega County. Mulakhonya. Hebu nione kura mama Hadija Nganyi hapa Mumias. Ndugu zangu wa Mumias, mimi ninawaomba tusimame na William Ruto, tumpigie kura. Tusimame na serikali ya Kenya Kwanza na viongozi wa Kenya Kwanza, tuwapigie kura, kwa sababu ukipigia William Ruto kura tutakuwa tumemaliza mambo ya CBC shuleni. Ukipigia William Ruto kura, kampuni ya Mumias Sugar Company itafufuliwa, vijana wetu watapata kazi. Ukipigia William Ruto kura, wale wafanyabiashara wetu ambao wanasumbuliwa na mambo ya Mambo hiyo itaisha kwa sababu William Ruto ana mpango wa kuwapatia pesa ya biashara. Sawa sawa. Hebu nione kura Kenya Kwanza hapa Mumias. Asanteni sana, mbarikiwe.